Magufuli, angalia Joseph Magufuli, angalia Jessica Magufuli, angalia yule dogo yule nani aligombea ubunge Kawe, Furaha, angalia mke wake. Msiba walishamaliza na Tanga walishamaliza siku nyingi. Baba yao amepumzika kwa amani kwa sababu hizi ni natural death inaweza kutokea. Lakini Polepole ameufufua msiba. Yaani Polepole hajamaliza Tanga ndugu yangu. Tanga la Magufuli, ndio maana wakaleta kipindi kile kama unakumbuka, ilikuja inaitwa nini ile inaitwa chaga nini ile Sukuma Gang. Sukuma Gang ilianzishwa na wakina Polepole hao. Wale wametengwa kutaka kugombanisha tu rais aliyoko madarakani. Sasa hivi anagombanisha wananchi na baadhi ya viongozi. Lakini kitu ambacho nimeshukuru na amemfufua mtu mmoja ambaye amekuwa anaitukana serikali mitandaoni. Kuna kijana mmoja yuko mitandaoni, ni Mkenya Mjaruo. Ni Mkenya Mjaruo. Nitamkumbuka jina wakati tunaendelea. Anaitwa Bore Ngeti. Ni Mkenya Mjaruo. Yule Bore Ngeti bana, nikwambie story yake. Jana nimeshangaa kwa sababu yeye ndiye mshabiki mkubwa wa Polepole kuitukana serikali. Tena anasema Polepole anaongea vitu vya ukweli kabisa. Yeye bwana mmoja alikuwa msaidizi wa Bernard Membe kipindi hicho. Na nikwambie tu ukweli na hii ifikishe kama story. Yaani yule Bore Ngeti alimiliki gazeti moja inaitwa Sauti Huru nafikiri zamani hapa Tanzania. Sasa hivi ana mtandao mmoja wa YouTube unaitwa Nyikani. Yule Bore Ngeti alikuwa ni mtu wa kumfuatilia Polepole na kuingiza mambo ya Polepole mitandaoni na kuitukana serikali, akisema Polepole yuko sahihi. Sasa jana akaguswa na kitu kizito Polepole. Polepole akasema aliyemuua John Pombe Magufuli ni Membe, ambaye ni upuzi kabisa huo. Yaani yeye ndiye alisema Polepole, amesema juzi kwamba Bernard Membe ndiye ameshiriki mikakati ya kumaliza John Pombe Magufuli, na mkakati sijui ulianzia Morogoro, sijui ukaenda wapi, Membe ndiye alituma hayo bla bla na bla bla na vitu vingine hivi. Sasa ameibuka Bore Ngeti anamuonya Polepole, anamwambia sijawahi kuona mtu muongo na mjinga kama Polepole. Yeye Bore Ngeti huyo Mkenya, wewe Mkenya wewe, si wewe ndio ulikuwa unasema Polepole yuko sahihi? Sasa leo Polepole amekugusa na amekupiga pazito. Amesema ninyi ndio mlishiriki kwenye mauaji. Mimi sipo huko, ni Polepole ndiye amesema walioshiriki kwenye mauaji ni wakina Bore Ngeti na aliyekuwa msaidizi wake huyu ambaye ametutoka naye. Kwa hiyo mimi nasema huyu mtu muongo atagusa kila jamii iliyoko mtaani. Kwa hiyo kila mtu anayemshabikia ataguswa kwa wakati wake. Sasa hivi ameguswa Bore Ngeti, ameambiwa alishiriki kwenye mikakati ya mauaji, lakini sisi tunajua ni uongo, sio ukweli, kwa sababu ile ni natural death. Mtu ametoka kufariki, unafariki tu. Tunaweza tukaongea na hapa, tunaonana na mtu, tunacheka na mtu, kesho hayupo. Ni utaratibu wa kawaida. Mambo ya vifo Mungu ameweka fumbo. Afu haiwezekani rafiki yako mkubwa aje akuue, anakuua ili iweje? Au wanasiasa unaona wana mambo mengi ya kushughulikia nchi, waje wakuue wa nini? Leo Magufuli alikuwa na nini cha kusaidia watu wamuue? Magufuli alikuwa anaendesha serikali yake ya miaka 10, anaendesha kwa uzalendo wake uliotukuka kuhakikisha kama ni miradi, kama ni maendeleo yaje kwa njia ambayo ni ya kisasa zaidi, yaani kuhakikisha Watanzania wanaguswa na maisha yao, kwa sababu Watanzania ndio wamepewa madini, ndio wamepewa nini vitu ambavyo maliasili ni za kwao, kila kitu ni cha kwao. Kwa hiyo alipenda sana vile vitu vya asili vya Watanzania ambavyo vinawaingizia kipato viwasaidie. Sasa nani aje kumuua? Alafu pili, alimgusa Jakaya kwenye nini? Sio kuona wanagombana na Jakaya. Yaani mpaka anatutoka hajawahi kuwa na ugomvi na Jakaya. Zaidi akipita Chalinze pale anamtadia mtani wangu ulikuwa hujaweka maji, wanacheka wanamaliza, anaweka stimu ya maji pale Chalinze. Anaenda Ruvu anamtania mtani. Yeye ndiye ameanzisha hata hii nani hii bandari kavu ya Kwala. Yeye ameanzisha mkakati pale, amepata eneo pale Kibaha karibia na Chalinze, ameweka bandari kavu. Sasa haya magomvi haya ni Polepole anajaribu kutengeneza mazingira ya rais aliyeko madarakani agombane na rais mstaafu, imeshindikana. Watanzania wagombane na rais mstaafu, kwa sababu rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akipita kila sehemu anapendwa. Sasa alitamani rais mstaafu achuje, imeshindikana ndugu yangu. Ndio maana nimekuambia stori ya urafiki wa Jakaya Mrisho Kikwete na kaka yake ambaye ni mtawa pale Vigwaza, lakini vile vile urafiki wa mke wake na mke Mama Salma umetoka mbali kuanzia shuleni wanafundisha, na nimekuambia urafiki wao mkubwa zaidi unauona kwenye majina matatu yaliyopelekwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo hizi porojo za Polepole Ni ujinga tu, lakini nimeona anazungumzia kuhusu dada mmoja Angela Kizigha. Labda nikwambie na hii mumfikishie. Hii mradi wa sitaki kuzungumzia sana mambo ya kijeshi, lakini mradi wa uniform za polisi. Hii kazi ameanza naye Angela Kizigha kipindi cha Magufuli, sio leo. Angela Kizigha ameanza kuwa kiongozi wa CCM muda mrefu. Angela Kizigha baba yake alikuwa mhariri mkuu wa gazeti la Mzalendo, magazeti haya ya chama haya, ndio baba yake alikuwa mzee Kizigha yule. Lakini Angela Kizigha amepambana na maisha yake, amekuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Kipindi cha Magufuli alikuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Baadaye akaenda kugombea ubunge Kawe pale, akawa mshindi wa pili kura za maoni za CCM. Mshindi wa kwanza alikuwa Furaha, mshindi wa pili Angela Kizigha, mshindi wa tatu alikuwa huyu mropokaji Gwajima. Ndio walikuwa hao watatu. Akaenda Dodoma wakapitisha mshindi wa tatu, akaacha wa kwanza na wa pili. Kwa Angela Kizigha, haya mambo ya miradi biashara, mimi namuona ameanza muda mrefu sana. Alafu huwezi kumzuia mtu mwenye mshahara wake wa kibunge la Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mtu aliyeachiwa miradi na baba yake, mtu aliyeachiwa miradi na marafiki zake na familia yake, leo anashindwa kufanya mradi ambao tenda imetangazwa serikalini, ameomba tenda, waliomba tenda na wengine waliokuwepo, akashinda yeye. Kwa hiyo masuala ya kibiashara haya nayo mimi sitaki kuyaingilia kwa sababu yana mambo mengi. Sababu hiyo tenda ya kuleta uniform za kijeshi zilikuwa chini ya mtu. Kuna mzee mmoja alikuwa anapeleka tenda za uniform. Lakini baadaye muda ukafika akapewa Angela Kizigha, na baadaye atapewa Mtanzania mwingine ataendelea kufanya hizo biashara. Kwa hiyo lakini masuala ya kijeshi yana mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa huyu Polepole kwa sababu anataka kujibiwa, nilikwambia hivi, Polepole anatafuta mbinu ya ajibiwe na viongozi wakubwa. Imeshindikana. Sasa akaona sehemu ambayo pekee anaweza kujibiwa ni sehemu ya kijeshi. Sehemu ya kijeshi ni sehemu silent sana. Na Tanzania tumefika hapa kwa sababu ya majeshi yetu. Hatutaki kuyachokonoa, hatutaki kusumbuka nayo. Majeshi yetu ni majeshi ambayo yamefunzwa nidhamu, yamefunzwa utaratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kuna kitu kimetokea watakuja kusema. Sasa ana connect tu baada ya kumuona Angela yuko karibu na Dr. Samia, utampangia Dr. Samia marafiki. Yaani wewe unaweza kumpangia rais wa nchi na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa, utampangia marafiki wa kukaa nao. Kwa hiyo Polepole analazimisha marafiki. Angela Kizigha alikuwa rafiki yao wao akina Polepole, alikuwa rafiki ya JPM. Huyu Angela Kizigha huyu unamuona, alikuwa rafiki yao wao. Sasa Angela Kizigha kuna serikali mpya yupo na amejipaki, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Polepole amebaki kule, amebaki kubwabwaja, anataka kuchonganisha wakina Angela, anataka kuchonganisha kila mtu. Lakini mimi naomba nimwambie haya mambo ya kibiashara ni mambo mtambuka. Mimi nimeshawahi kukaa kwenye swala la kibiashara. Hakuna kitu ambacho serikali inatakiwa iwe makini kama biashara. Ukimess up kwenye biashara, ukimess up kwenye wafanyabiashara, unaharibu taifa. Achana hizi porojo za watu. Kwa sababu biashara ina mambo mtambuka zaidi. Mimi nilishawahi kukaa kufanya biashara, nilishawahi kukaa kufanya kazi, yani mwajiriwa kwa mfanyabiashara mkubwa nchini. Ndio nikaja kugundua ndani mule nikiwa hizi porojo za mtaani hizi sizo. Wakati mwingine unakuta mfanyabiashara ili kuboresha biashara yake na kuajiri Watanzania wengi zaidi, ameamua kwenda benki, kwenda kukopa pesa kwa ajili ya kuongeza biashara yake, mfumo mpya wa biashara, ili asaidie wananchi wa Tanzania kuajiri, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa hiyo sekta binafsi tunazitegemea sana, ziajiri watu wengi sana. Jamani, unaenda kukopa, ukaja mfumo mpya wa risiti, kutoa risiti kwenye pump za mafuta. Lakini huo mfumo mpya ulikuja kipindi hicho, kipindi wakina Polepole wakiwa wenezi, ulikuja kipindi hicho. Sitaki kumsema mtu ambaye ulikuja akausimamia kwa sababu ya heshima yake. Ule mfumo ulivyoingia, unamkuta mfanyabiashara anachukua mkopo benki, lakini analipa serikalini, analipa VAT, alafu unamletea mfumo mpya bila kumwandaa. Unajua ni kitu cha ajabu sana. Alafu mfumo mpya unakuja, wanakuja wanapewa tenda hiyo wa Kenya. Kipindi hicho mimi nikiwa nimeajiriwa, wanapewa Wakenya, wanakuja kuvuruga vuruga mifumo ya nchi hii. Wanakuja kuvuruga mifumo ya nchi hii, wanajikuta wafanyabiashara wengi wanaanguka kibiashara. Watanzania wengi inabidi waondolewe kazini kwa Kwa sababu ya mifumo mipya ambayo kiuhalisia ukiangalia, tukiichambua, haisaidii kitu chochote katika taifa. Kwa sababu kama ni mfumo wa levy ungeweza kuchukuliwa kwenye namba za pampu. Sasa wamekuja kuintroduce mfumo mpya kipindi hicho cha hawa wahuni ambao walikuwa wanampotosha mzee, walikuwa wanampotosha mzee. Na ndio kisa cha mimi kukutana na mzee, nikwambie sasa. Leo ndio nakwambia hivi. Yaani baada ya huo mfumo wa kuvuruga wafanyabiashara, mimi nikaona hiyo haiwezekani, kumbe ndio hivi kinachotokea. Mimi nikaamua kuvaa magwanda kuingia baada ya kufukuzwa kazi sasa. Tubaki tulichukuliwa Tanzania, tukaondolewa kazini, ambao tulikuwa tuna maisha yetu mazuri, tunalisha familia, lakini mfumo mpya umekuja umetufukuzisha kazi zaidi ya Watanzania kwenye masuala ya mafuta, zaidi ya watu 50% wanafukuzwa kazi, wanaenda kukaa majumbani. Mimi nikachukua majukumu ya kukutana na rais, lakini kwa kupitia mfumo mwingine nilifanikiwa kukutana na JPM, nikamwambia hali halisi kilichotokea. Akasema hivi ndio hivi, mimi sijui. Ndio nikwambie leo, ndio baada ya wiki kadhaa alikutana na wafanyabiashara wote nchi nzima, akatoa msimamo ambao ni tofauti na ambao wengi walikuwa wamesimama naye, kwa sababu alikuja kugundua kumbe hao wafanyabiashara pamoja na hivi wana maumivu haya, wanatusaidia sisi kwa ajili ya kuendesha biashara. Kwa hiyo mimi masuala ya kibiashara sitaki sana kujaingilia na masuala ya jeshi sijui nini, lakini ipo siku tukipata muda tutakuja kuchambua ni namna gani au unakuta mfanyabiashara analipa VAT, analipa kodi ya serikali zaidi ya bilioni 500 kwa mwezi. Mimi nimeshawahi kukaa na mfanyabiashara amelipa VAT milioni 500, alafu nataka kumtikisa mtu kama huyo. Milioni 500 aichangia nusu bilioni. Wanaita large taxpayers, large taxpayers. Amelipa milioni 500. Lakini kumbuka wakati huo hiyo ni VAT, hiyo ni nani? Hiyo ni TRA ndio amelipwa, kodi ya TRA ndio amelipwa. Kumbuka huyu mfanyabiashara huyu ana service levy, sio ile milioni 500 tu, ana service levy. Ana mauzo yake ya labda ya miezi mitatu milioni 200. Ukichukua kwa 0.3 service levy, bila kwambia leo, yaani huyu ameshakata VAT, lakini bado anakuja kuminywa huku na halmashauri huku. Hizi zinaitwa local government. Nao wana nani yao, wana levy yao, local government authority wana levy yao, wanachukua nayo kodi yao ambayo ni service levy 0.3 ya mauzo, ndio wanapeleka pale, wana turnover yao wanapeleka, wana calculate kila baada ya miezi mitatu wanalipa mara 4. Sasa ndio maana nakwambia hivi, sisi ambao tulikuwa tunajitahidi kusoma vile vifungu vya levy isiyozidi asilimia 0.3. Hawa kina Polepole walikuwa wanapotosha, wanampotosha bwana mkubwa hao. Na ndio maana aliposhinda mara ya pili tukiwa tumeshamueleza ukweli, tukiwa tumeshamueleza ukweli kiongozi mkuu kwamba haiwezekani hao watu wanakuchafua, ndio akaenda kuchukua maamuzi magumu. Aliposhinda mara ya pili Polepole ubunge, Bashiru Ally kwa kuwa akapelekwa kuwa Ikulu. Kwa sababu gani? Kuna muda mwingine unatakiwa ukae na viongozi ambao ni katibu mkuu, mwenezi, wasio wambea, wao watu kwa ajili ya kuendesha kazi za chama. Polepole alikuwa mbea ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana leo miradi mingi ya Chama cha Mapinduzi unaiona ilikuwa inahudumia kata, ilikuwa inahudumia matawi. Walitengeneza siasa zao na figisu figisu zikapelekwa zote makao makuu, huku chini watu wakajikuta hawana kitu. Ndio maana Dr. Samia akachukua jukumu kubwa kama mwenyekiti wa chama kuongeza wajumbe wa mkutano mkuu ambao sasa amewa comfort hawa wajumbe. Sasa hivi unaona wanaishi maisha ya ki-CCM yale. Kuna muda tulipoteana pale, maisha ya ki-CCM yalipotea pale. CCM tunajua maisha yetu, ndio maana unaona CCM wameishi pamoja, wanampokea kwa wingi sana huko Morogoro, na utaona hiki kishindo leo utakiona Dodoma na utakiona kila kona, kwa sababu leo CCM imewekwa pamoja na viongozi wakuu, katibu mkuu na mwenezi, wanaishi kama viongozi na sio wambea.